Ishi uendelee kuwa na maisha ya uchaji wa Mungu, lakini pia tuwe na harufu ya kumjua Yesu Kristo, kwa maana sisi ni manukato ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Sisi ni manukato ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Sisi hatupotei. Wale ambao tunapotea, tunaokolewa kila siku, kila itwapo leo, wale ambao tunaokolewa ni manukato ya Kristo. Mungu, tuko pamoja na Mungu. Mungu anasikia kama tuko vizuri, sio walalamikaji, sio wa kulaumu laumu tu. Unajua mimi Mungu alinifanya kuwa mfupi. Wewe wanawaambia mama, bora tu mama nilimsumbua na kichwa kikubwa, lakini sasa nawaambia mama, na wewe utakulea mpaka mwisho, mpaka ieleweke. Yaani nikisikia amelala njaa au amefanya nini au hawezi kulala njaa mahali alipo, anakula vizuri. Niambia chagua sehemu nzuri ambayo una uhakika wa chakula unachokitaka. Akachagua sehemu nzuri ambayo chakula anachokitaka. Niambia kama ni huku, kama ni huko mkoani, okay, lakini kwa sababu mimi nilikuwa na kichwa kikubwa, nilikusumbua sana tumboni. Huwa nasema nilikuwa mpole. Lakini manunguniko ni mabaya sana. Bora uwe mkali kuliko uwe mnung'unikaji. Mtu wa manunguniko hashibi, hariziki. Yaani mtu wa manunguniko, mtu wa malalamiko amebeba shutuma nyingi, tuhuma, anatuhumu watu hivi, ya yote ya maisha tunayoona, ya nimekuwa hivi kwa sababu ya fulani. Anasema mvua imechelewa kunyesha, analalamika. Mbolea sijui imechelewa kushika kwenye mahindi, analalamika. Sijui mbuzi wakati wa kuzaa sijui kamoja nikakanyaga kamekufa, analalamika. Mwewe akichukua kifaranga ni mlalamikaji wewe acha. Basi ufungie ndani. Mwewe usiguse. Haya, sisi ni manukato ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu kwa wale wanaookolewa, wale wenye msimamo mzuri. Lakini wanasema hata wanaopotea pia wao wanajiangalia vizuri. Upotee ukiwa unajua ukweli, ukweli nao ni mzuri, utakurahisishia kuishi pamoja na Mungu. Si tuombe imani tuliyonayo kwa Kristo Yesu, yani imani ya Kristo Yesu ituwezeshe kuushinda ulimwengu. Yohana wa kwanza 5:4. Tuombe sana imani tuliyonayo kwa Kristo Yesu tuwezeshe kuushinda ulimwengu. Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Imani zidiana. Kuna wenye imani ndogo na wenye imani kubwa. Sisi viongozi wa dini tuna imani kubwa. Sijui kama wenzangu wana imani ndogo ndio wao, lakini mimi nina imani kubwa. Hauwezi kunitoa kunavyoamini. Ninavyoamini huwezi kunibandua. Hata kidogo huwezi kunibandua. Ni lazima nisimamie imani nilionayo kwa Kristo Yesu. Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4.